Studio zetu za Washington DC pamoja na Columbia, South Carolina. Anayezungumza nanyi ni Dr. Patrick Nigula na Abu Shatir akiwa katika studio zetu za Washington DC. Katika siku hii ya leo ambayo ni kubwa sana katika Tanzania, tumeona video nyingi na picha nyingi sana katika mitandao ya jamii zikionyeshwa kwa ujio wa aliyekuwa mdhamini mkuu wa chama cha upinzani cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na vile vile mbunge wa jimbo la Mashariki, Singida Mashariki,
Vale.
Tundu Lissu. Na katika kutoka Tanzania tunaye meya wa halmashauri ya jimbo la Ubungo. Kwanza jitambulishe, karibu sana.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Boniface Jacob. Nimekuwa diwani wa kata ya Ubungo na mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Nilimaliza muda wangu, ambaye kwa sasa ni mgombea ubunge jimbo la Ubungo, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema.
Mstahiki meya, asante sana kwa utambulisho mzuri sana. Kwa haraka haraka tu, hebu tuambie ni nini hasa unaweza ukawaambia Watanzania ujio wa Tundu Lissu ambaye hayupo Tanzania kwa kipindi cha miaka 3?
Ya leo ilikuwa ni siku ya historia kwa ajili ya Dar es Salaam, kuanzia majira ya saa 6 watu kuwasili airport mpaka saa 12 jioni. Hakika barabara zote za jiji la Dar es Salaam zile kubwa, tukiweka barabara ya Pugu, lakini vile vile barabara ya Mandela na baadaye tukaunga barabara Kawawa ambayo tumemalizia kwenda barabara ya Manyanya. Hakika jiji la Dar es Salaam limezizima, ujio mkubwa watu wakishuhudia miujiza ya Mwenyezi Mungu kwa kiongozi wao wa upinzani alipigwa risasi 16 akiwa ametua yuko hai na anatembea mwenyewe jiji la Dar es Salaam akishuka katika airport ya Mwalimu Nyerere. Imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwa wanachama, ambako maelfu ya wanachama wa Dar es Salaam na wapenzi, wafuasi na wananchi wamejitokeza kumwangalia na kumshangilia Lissu barabarani.
Kwa kuzungumzia tu ni kwamba ameteremka katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, kuwa ni mshabiki mkubwa sana wa amani, utulivu, upendo kwa Watanzania wote kwa ujumla. Hebu zungumzia kidogo kuhusiana na Mwalimu Nyerere ili Watanzania ambao wanatusikiliza waweze kuunganisha Lissu amerudi nyumbani akiwa hai mzima akitembea. Hiyo inahusiana nini na usemi wa Mwalimu Nyerere?
Ya katika usemi wa Mwalimu Nyerere tukimlinganisha na tukio la leo, tutakumbuka kwamba Mwalimu alikuwa anasisitiza kwanza uvumilivu, lakini Mwalimu alikuwa anasema watu wawe na uthubutu wa kuongea, ambapo Lissu amekuwa ni mfuasi na mtiifu wa kufuata hotuba za Mwalimu Nyerere kwa yale ambayo Mwalimu alikuwa anayapenda wananchi wa Tanzania wafanye, kwa kuamini kwamba kushindwa kufanya hivyo ni kutengeneza madikteta. Kwa hiyo niseme katika nchi ya Mwalimu Nyerere ambayo ilikuwa inajulikana kwa kisiwa cha amani, leo kushuka Tundu Lissu kuna dhidi kudhihirisha kwamba watawala wa sasa hivi kwa maana wa Chama cha Mapinduzi wameachana na maneno ya Mwalimu Nyerere, kwa maana wameshindwa kuwa wavumilivu wa kisiasa. Nchi ambayo ilikuwa zamani inasifika kwa amani, leo ni nchi ambayo dunia nzima imemshuhudia mtu akitua katika uwanja wa Mwalimu Nyerere akiwa na majeraha ya risasi 16 mwilini.
Kwa hali ambayo uliiona kwa Watanzania ambao walikuja kumpokea kwa shangwe na hoihoi na vifijo, unaweza kutuambia nini katika mwelekeo wa uchaguzi huu wa mwaka 2020 mwezi wa 10?
Kwanza bila shaka leo kipimo kizuri polisi hawajaingilia katika msafara wa Chadema. Mimi naweza nikasema kawa ni kipimo kizuri cha Magufuli. Chadema imekuwepo Dar es Salaam, Chadema imekuwepo Tanzania, lakini jeshi la polisi limekuwa muda mwingi likizuia Chadema wasionekane. Kwa leo inawezekana ikawa ni kipimo kwa na mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea urais wa CCM kuona kwamba kama alizani kupiga watu risasi, kufunga watu jela kunaweza kuwa kumerudisha watu nyuma, basi leo ni majibu kwamba wananchi hawajarudi nyuma na upinzani ni mioyoni mwa watu, upinzani umekuwa ni imani na watu wamezidi kuongezeka na kuhamasika zaidi badala ya kutegemea kwamba upinzani ungepotea.
Ambia nini wananchi wa Tanzania katika uchaguzi huu unaokuja? Unawaomba wajitokeze kwa wingi kupiga kura ili waweze kumchagua atakayewania, atakayewakilisha demokrasia na maendeleo katika uchaguzi wa mwaka huu.
Mimi bila shaka natumaini wananchi kwa nilichokiona leo, Magufuli kupitia makundi mbalimbali kuumizwa na utawala miaka 5, hii imetuunganisha kama Watanzania, imetuunganisha wafanyabiashara, imetuunganisha wanafunzi, kila kundi limelia, limepigwa kwa miaka 5 hii. Kwa hiyo kwa umati huu mimi naamini kazi iliyobaki ni moja tu, ni wasi wa Tanzania waendelee kumsapoti mgombea wa Chadema. Viongozi wa Chadema watapita kila mkoa, najua kampeni bado hazijaanza, Chadema haijapitisha mgombea urais, lakini naamini Chadema itapitisha mgombea urais.
Support ambayo tumeiona leo kwa Lissu ndio support tunaitegemea Watanzania wataionyesha Chadema kuanzia mwezi wa 8 tarehe 20 hapo.
Sasa wewe ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Ubungo kama ulivyoongelea hapo mwanzoni, unawaambia nini wapiga kura wa jimbo la Ubungo, si wa Chadema bali wa CCM, wafanye nini katika siku ya uchaguzi ambapo wewe unajinadi kama mbunge wa jimbo hilo?
Kwanza ningependa kutoa rai kwa wananchi wa Ubungo. Ile walikuwa wamekata tamaa, unajua watu wengi wamekata tamaa wakiamini tume si huru, chaguzi zinaporwa. Kwa crowd ya leo, umati wa leo, tumetuma salamu kwamba tume ambayo sio huru si kitu mbele ya umma. Umma ndo tume ya mwisho. Tume ikiwa huru inapunguza tu umma wasifanye maamuzi. Kwa hiyo mimi niseme wananchi wa Ubungo wahamasike, washiriki kwenye uchaguzi mwaka huu, watoke nje kunichagua wakiamini kabisa kwa umma ule na People's Power ikiwa kubwa, basi mgombea ambaye wao watakuwa wamempigia kura wawe na imani kwamba atatangazwa mshindi kwa namna yoyote ile.
Sasa tuko katika msiba mkubwa wa kuomboleza kuondokewa na mzee wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Neno lako linaweza kugusia vipi na hali ya kisiasa iliyopo Tanzania kwa leo?
Sisi tunamkumbuka Mzee Mkapa ambaye ametuachia kitabu chake cha maisha yake, dhumuni lake, ambacho kabla ya kuondolewa kwa uhai wake amefanikiwa kukitoa na kukisambaza kwa Watanzania wote. Lakini siku ya uzinduzi ameacha neno ambalo sisi Watanzania na wanasiasa wa upinzani, hata kama Mzee Mkapa kuna sehemu alituumiza, lakini limekuwa neno la faraja kwetu. Mzee Mkapa alisema kwamba nchi hii inahitaji tume huru ya uchaguzi. Nchi hii inahitaji tume huru ya uchaguzi. Kwa mara zote kila nikikaa kwenye msiba huu nakumbuka sauti hiyo ya Mzee Mkapa ikinijia kwa usiku, kwa uzito wa bezi lake yule mzee, ikisisitiza kwamba tuwepo na tume huru ya uchaguzi. Na marehemu aliliona hilo akiwa kama gwiji wa upatanishi na usuluhishi kwenye nchi za maziwa makuu hapa kwa miaka 25 hii tangu astaafu kutoka kwenye kwa miaka 15 tangu astaafu kwenye kiti chake cha urais. Amekuwa ni mtu anayeshiriki sana kuona tume ndo zimekuwa vyanzo vya vurugu katika nchi zote katika maziwa makuu. Kwa hiyo niseme tunamkumbuka na kumwenzi kwa neno lake alituachia kwamba Tanzania inahitaji tume huru ya uchaguzi.
Kama fani yako ya kitaaluma ni mwanasheria na unataka kuingia bungeni kuwa mtunga sheria, ni kitu gani au tuambie ni sheria gani ambayo utaisimamia na kuhakikisha kwamba itabadilishwa katika bunge na kuwa sheria mama katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza mimi nitaenda kusemea sana vijana na kuhusu sheria, almost sheria zote ambazo zimepitishwa na CCM ni za kufumua fumua, hata kama sio za kubadili au kufuta zote, lakini nyingi ni za kufumua fumua. Vijana kwenye magereza 80% ni wahanga wa sheria mbovu na mazingira mabaya yanayowapelekea kwenda kwenye magereza. Lakini vile vile kuwasemea wanafunzi wa vyuo vikuu, sheria bado ya mikopo bado ni kandamizi na waumiza. Bodi ya mikopo imekuwa ni kama kisima cha umaskini kwa vijana wengi. Wanafanya kazi kubwa, lakini wanajikuta muda mwingi wanarudisha marejesho ya bodi ya mikopo, badala ya kwamba muda mchache waliofanya kazi ingeweza kuwanyanyua na kujitegemea, kuwafanya wajiajiri. Badala yake imekuwa ni mwiba na kuwaumiza wanafunzi. Kwa hiyo mimi nitaenda kuwa chachu, lakini vile vile nina hamasa ya kwenda kupitia karibuni tume zote kwenda kuzikarabati zile sheria mbalimbali ambazo zilitengenezwa na Chama cha Mapinduzi wakiwa madarakani. Ndio kiu yangu kubwa.
Sasa kwa kumalizia tu, lipi unaweza kusema zuri ambalo unaliona amelifanya rais huyu aliyekuwepo madarakani katika kipindi cha miaka 5 ambaye sasa ni mgombea wa kiti cha?
Jambo pekee naweza nikamsifia Magufuli kwa miaka 5 yake kutuunganisha wapinzani, kutupitisha kwenye tanuru la moto na kutufanya kwamba baada ya miaka 5 yoyote ambaye amebakia chama cha upinzani kumuona ni shujaa. Mwanzo tulikuwa tunajihesabia na watu wengi sana kama ni wapinzani, lakini bila Magufuli tusingejuana. Kwa hiyo mimi nimshukuru Rais Magufuli kwa miaka 5 ya kwake tumejuana nani mwenye uwezo wa kuhimili vishindo, shida, mateso na pilikapilika za miaka 5, hususan sisi wapinzani. Lakini kuhusu mengine yote naona ni wajibu wa kawaida tu. Hata sisi Chadema tungekusanya kodi tungejenga maflyover, Chadema tungekusanya kodi tungenunua meli, Chadema tungekusanya kodi tungenunua ndege. Ni vitu vya kawaida. Kitu pekee naweza nikasema kwenye utawala wake tutamkumbuka ni kutupitia tanuru la moto kama viongozi wa upinzani na kuhakikisha kwamba baada ya kuvuka tujione ni washindi wa asili, kwamba ni sisi tumebarikiwa na tumebahatika kuvuka miaka 5 migumu ya mateso.
Je, rushwa katika chaguzi hizi ambazo za mwaka huu 2020 unadhania zinaweza zikaepukika?
Rushwa zilizotokea hususan kwenye Chadema, sisi rushwa sio sana, maana vijana wengi wanaogombea Chadema hawana uwezo, hawajaajiriwa, hawana uwezo wa kutoa rushwa. Tumeziona rushwa kwenye chaguzi nyingi za CCM, na hii ni kiashiria kwamba rais pamoja chama chake cha Mapinduzi na viongozi wake kwa miaka 5 wamekuwa wakijitamba kwamba wamepigana sana rushwa, wameitokomeza rushwa kwa miaka 5 hii, ukijumlisha na neno aliloongea yeye wiki moja iliyopita akiwa Dodoma anazindua jengo la TAKUKURU la kutaka TAKUKURU yenyewe kwa nini isichunguzwe na TAKUKURU, lakini kujumlisha na wajumbe wa CCM waliokuwa wanatoka wanagombea, kila mmoja kulalamika kwamba ameshindwa kwa sababu ya rushwa, ni ishara tosha kwamba vita ya rushwa kuwa sio vita ya weledi. Vita ya rushwa ilikuwa ya visasi. Watu wengi ambao wamehusishwa na kesi za rushwa ni watu wengi wamehusishwa na visasi vya tawala au kushirikiana na kampeni zilizopita. Wengi wamehusishwa na visasi kwa namna mahusiano yao na serikali, lakini kwa maana dhamira ya dhati ya kuondoa rushwa haikuwepo miaka 5 hii. Siku ya uchaguzi, baada ya miaka 5 tumeona rushwa ikidhihirika kwenye vikao vya CCM vyenyewe, na CCM wamekuwa ni mashuhuda wa kuelezea kwamba rushwa kwao imetamalaki.
Je, ukiingia bungeni hapo Dodoma baada ya uchaguzi huu unaweza ukapeleka mswada bungeni wa kuibadilisha TAKUKURU na kuimarisha iwe chombo kizuri cha kuzuia rushwa si tu katika chaguzi bali katika taasisi mbalimbali za serikali?
Ni sahihi kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi imani yangu tangu nikiwa nje ya bunge na mpaka nitakapoenda bungeni, imani yangu kubwa ni kwamba sheria nyingi zimepitishwa na CCM kwenye umoja, kwa umoja wao na wingi wao bungeni zina walakini. Zipo sheria nzuri, lakini ukiangalia patakuwa na vifungu tu vya hila. Kwa mimi pamoja unachokisema na pamoja na sheria iliyoanzisha TAKUKURU ni moja ya sheria zilizotungwa ambazo ndani yake kuna vifungu vya hila na vipengele vya hila.
Asante sana kwa kupatia nafasi yako ya kusikiliza, kuongea nasi kutoka Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam. Huyo ni aliyekuwa meya katika jimbo au halmashauri ya Ubungo kama sijakosea, Jacob.
Na
Asante sana mheshimiwa.
asante sana Dokta.
Asante sana.
Asante.